Shirikisho la kandanda duniani likishirikiana na kampuni ya Safaricom limezindua michuano ya Chapa Dimba na Safaricom itakayogharimu shilingi milioni 100. Michuano hiyo itakayoandaliwa kote nchini kati ya mwezi Septemba mwaka huu na mwezi Machi mwaka ujao itashirikisha vijana na wasichana walio kati ya umri wa miaka 16 na 20. Akizungumza katika shughuli ya uzinduzi, nahodha wa timu ya taifa Victor Wanyama, ambaye pia ni balozi wa michuano hiyo, amedokeza kuwa ni fursa nzuri ya kukuza talanta za soka. Mshindi wa kipute hicho atatia kibindoni shilingi milioni 1 na pia atapata fursa ya kupokea mafunzo nchini Uingereza.
Mkono ambaye amepigia.
With this system, if we can run it for a long time, I think we can create a lot of stars in the future. And I believe there are more talents on grassroots. So we can get some stars from there.
For us, two things. One is as FKF to do what we need to do, to be accountable, to get the job done. So that then Bob and his team can say, these guys are doing well, not just in talking, but getting the job done. Because that's big. If we don't get the job done, they will sit in the bottom and say, these guys can do it again. So we must be true to the partnership. We must do a good job. We must make sure that the ideals that they want and we want are there.
But you can't plant a forest by just transplanting trees. You have to start from seedlings. And that's what connected with us. And so we're going to continue to support kids from the age of 16 to 20. And hopefully we'll be delivering a lot more Victors. Victor's come through. The reason why we chose Victor as the brand ambassador is because he represents all those values that we believe in.
Naam, ni shirikisho la kandanda humu nchini na sio duniani kama nilivyosema hapo awali. Tukisonga mbele.